Naam, awali tulikuwa na Sheikh kuweza kuona maandalizi yake ya khutba. Sasa tunataka kufahamu vipi khutba ilivyokwenda. Salamu alaikum Sheikh.
Waalaikum salam, karibu.
Naam, moja kwa moja acha tuingie. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Ningependa tu kupata ufahamu kutoka kwako vipi khutba ya leo ilivyokuwa na ulikuwa unazungumzia nini?
Alhamdulillah. Khutba yetu leo tuliangazia haki ya kina baba, na sababu ya sisi kuangazia khutba kama hii ni kwamba baadhi ya wazee wametulalamikia, sema nyinyi mashehe mnazungumzia haki ya kina mama, lakini sisi kina baba tumesahaulika. Na pia kuna dharura katika jamii kutanabahishwa vijana na watoto wa kike wanapokuwa kweli huwa ni wenye kuwahudumia mama zao, lakini haimaanishi wapuuze baba zao. Usitafute pepo kupitia mama kisha ukaingia motoni kwa sababu ya kumpuuza baba. Baba ana haki, mama ana haki, wote wapewe haki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowapatia wazazi haki alimpa mama daraja, lakini wote walipewa haki. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini, wazazi wawili ihsana, wafanyie wema. Anishkur li waliwalidayya, shukuru mimi na shukuru wazazi wote wawili, kwa sababu baba kuna jukumu hutenda na mama pia na majukumu yake. Na baba leo hangekuwa ni mwenye kuyatekeleza yale, basi mama pia angeshindwa kukuhudumia vile inavyotakana. Kwa hivyo tusitafute pepo kupitia mama tukaingia motoni kupitia baba. Maasalam.
Shukran, jazakallahu khair. Na iwapo una mchango wowote kuhusiana na swala hili la kuwa na ukarimu kwa kina baba zetu, basi dondosha comment yako.